Nafikiri weza kutazama udhaifu wa Dodoma Jiji, lakini ni muhimu kwanza kutazama ubora wa Young Africans kwa sababu Yanga kwenye mchezo huu nikifikiri alijaribu kufanya kila kitu kilicho sahihi ama vitu vingi kwa usahihi, hasa kwenye kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza Young Africans amekosa magoli mengi kwa sababu alikuwa na papara kwenye eneo la mwisho, ama alikuwa na pupa, nafikiri ndio Kiswahili sanifu zaidi, alikuwa na pupa kwenye eneo la mwisho. Kipindi cha pili Young Africans akaja akabadilisha setup ya kucheza na akaingiza wachezaji ambao wana utulivu kuanzia eneo la katikati. Kwa hiyo timu ikawa inakaba kwa utulivu, inashambulia kwa mipango na inaleta impact ya moja kwa moja. Kwa hiyo sina mashaka ama sikuwa na mashaka na kila ambacho kilikuwa kinaendelea, kwa sababu it was a game of series, it's a game of time, how you manage the game. Muda unavyozidi kwenda, unajua football ni mchezo wa maswali. Kadri muda unavyozidi kwenda, opponent wako anazidi kuuliza maswali. Yale maswali unavyoyajibu kwa ufasaha ndivyo ambavyo unaweza ukaleta kitu cha tofauti. Kwa mfano sisi tunaotangaza game, mimi nilivyokuwa natangaza hii mechi nilikuwa namwambia second com, sijui namna gani Dodoma wataendelea kuzuia hivi. Mwanzoni tu mwa kipindi cha pili nilimwambia hivyo kwa sababu nilikuwa sioni mazingira ya Dodoma kuendelea kuzuia, hasa kwa namna ambavyo Yanga walikuwa wanacheza. Kwenye pattern yao Dodoma ni kama walikuwa wapo tayari kufanya makosa kwenye eneo la karibu, kucheza madhambi unnecessarily. Nafikiri ilikuwa inakaribia kuweza kuwaumiza.
Mudathir Yahya inaonekana mipira mingi sana kama akiwa anapoteza, nafikiri bado hayuko fitness ama kuna kitu ambacho Dodoma Jiji walikigundua kutoka kwa Mudathir Yahya. Basi
Ni dhambi hata mbele ya Mungu kumzungumza vibaya Mudathiri kwa sababu ametoka kwenye majeraha ya muda mrefu, amekosa AFCON. Nafikiri tangu msimu umeanza amekuwa na injuries za hapa na pale. Usingetaraji iwe hivyo, lakini pia mimi sijui kwa Mudathiri unaweza kaona kama anapoteza mipira, lakini faida anayotoa uwanjani nafikiri bado ni kubwa sana kuliko mipira anayopoteza. Bahati nzuri kwake mipira mingi anayopoteza, mipira mingi sio ambayo inaweza kuadhibiwa moja kwa moja. Kwa hiyo kwangu nafikiri anayo room ya kuimprove na kuendelea kuboresha kile kilichopo. Bahati nzuri umesema siku hizi, si ndio? Maana yake sio klasi yake, si ndio? Kama sio klasi yake ni swala la kuhakikisha tu watu wanamvumilia na wanamrudisha kwenye ule utimamu wake, ataendelea kudeliver tu. Katika watu ambao sina mashaka nao ni Mudathiri Yahya.
Depo, unaweza kusema kwamba Yanga Afrika wamepata tiba katika eneo la ushambuliaji?
Too early kujaji chochote kwa sababu ni mchezaji ambaye ameonyesha performance bora kwenye mechi zake tatu za Yanga. Mechi Yanga anahitaji kujipima dhidi ya Dodoma kwenda kucheza na Al Ahly. Na Al Ahly ni timu tofauti kidogo na wanapata ugumu sana kujibu swali lolote linalohusu Ahly, lakini nikiri kwamba ni mechi ngumu, ni mechi ya tofauti, ni mechi ambayo haina uhusiano kabisa na mechi ya Dodoma. Ahly mwenyewe unamzungumza sasa hivi katoka kushinda hapo 3-1 dhidi ya Wadi Degla.
Tunaanzia hapo kwa
Unaweza kugusia hata Simba pia kidogo, au utakutana naye lini huko?
Tutakutana ila sasa
Simba issue gani? Kuelekea mchezo wake kesho kutwa ama wa kimataifa?
Kuna usajili wa jana.
tuna hapo hapo kwa hali. Unafikiri Yanga Afrika wanaweza kupindua matokeo na kuchukua alama tatu mbele ya Ahly?
Ni mechi ngumu kwa sababu Al Ahly haijawahi kuwa timu rahisi, sio kwa Yanga tu. Yaani unavyomwona Yanga, Ahly ameshacheza michezo mingi sana kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Ahly ameshinda mechi zaidi ya 200 za ligi ya mabingwa barani Afrika, si ndio?
Ndio.
Ukiangalia timu ambayo haijawahi kufungwa na Ahly hapa barani Afrika mpaka sasa hivi ni labda ambaye haijawahi kucheza naye kabisa. Lakini si Esperance, si Wydad, si Mamelodi, si nani, wote washafungwa na Ahly. Kwa hiyo nafikiri inawezekana, lakini pia Ahly sio kama hajawahi kufungwa. Ahly ameshawahi kufungwa, ndio maana naendelea kuamini kwamba ni mechi ambayo kama Young Africans wakienda na mpango kazi mzuri, very very possible kupata matokeo dhidi ya Ahly. Mechi iliyopita nafikiri walishaishika mechi kwa dakika kadhaa, na kama Allan Okello na wenzio wangekuwa makini kumalizia, pengine mpaka tunaenda half time wao walikuwa wametengeneza nafasi rahisi zaidi kuliko Ahly, na mpaka mchezo unaisha Yanga kapiga on target 5, sivyo? Ahly kapiga on target 3 tu, kafunga magoli mawili, si ndio? Wewe umewapiga on target Kwamba kwenye mchezo huu kuna nafasi ya yeye kutumika. Marwan Othman umeona aliingia tangu mchezo uliopita na performance yake ilikuwa bora. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo unavizungumza kuhusu Al Ahly, Ashraf Ben Shark hajacheza kabisa mchezo uliopita, si ndio? Ambao utakuwa ugenini dhidi ya Petro de Luanda. Na haikuchukui dakika nyingi kusema nafasi yao ni ngumu kwa sababu wenzao wanazidi kupata matokeo. Sijui unanipata. Esperance de Tunis amefikisha alama 5. Esperance mpaka sasa hivi hajapoteza mchezo wote. Mimi huwa nafurahi sana nikiwa nawasikiliza watu na naangalia mijadala kwenye mitandao ya kijamii, wanasema Esperance yupo unga sana. Wanasema Esperance yupo unga sana. Inawezekana kabisa. Esperance sio yule. Esperance hii sio ya kina Mohamed Ali Ben Romdan, si ndio? Esperance hii sio ile, sio taraji ile. Lakini mkumbuke huyo katoka Club World Cup mwezi wa 7 tu wa 6 hapo, si ndio?
Yes.
Kundi lake alikuwa na Man City, alikuwa na Juventus. Mkumbuke huyu Esperance ndo huyo ambaye kwenye misimu 10 iliyopita ni Al Ahly peke yake kafanikiwa kuliko yeye. Peke yake. Kafika fainali 4, moja alidhulumiwa dhulumiwa, moja akapoteza kwa uhalali dhidi ya Ahly, alafu na nyingine kachukua mara 2. Hatua ya mwisho mbovu zaidi kuishia kwake ilikuwa ni kuto qualify kwenda kwenye hatua inayofuata. Sijui unanifahamu, ambayo ilikuwa ni robo finali. Esperance huyu mnayemwona kama mnyonge, Yosef Belaili hayupo, si ndio? Wanawakosa baadhi ya wachezaji wao. Ben Hamida karudi juzi. Mimi sitaki kumpuuza hivyo, na nafikiri hata Simba hawatampuuza Esperance. Wataenda wakijua ni timu iliyokamilika, mabingwa mara 4 wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, timu most underrated zaidi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na Afrika kwa ujumla ni Esperance Sportive de Tunis. Wengi wanaizungumza kirahisi, lakini mimi sijui huo urahisi wanauzungumzaje, kwa sababu sijawahi kumuona Esperance anayecheza mpira wa kuvutia. Sijawahi kumuona Esperance anayeshinda 5-4. Mara zote mimi huwa namuona Esperance anashinda 2-1, anashinda 1-0, anashinda 3-1, ndio ushindi wake mkubwa. Lakini Esperance kila siku, kila mwaka watu wanasema da, ilibaki hivi tu, ilibaki hivi tu, ndio anaenda hivyo hivyo. Yeah.
Tuitazame Simba na safari yake tangu anaanza mchezo wa kwanza dhidi ya Petro de Atletico de Luanda, mchezo wa pili dhidi ya Stade Malien, mchezo wa tatu dhidi ya Esperance de Tunis. Unadhani Simba kitu gani haswa kinawakwamisha kushindwa kupata matokeo katika mechi hizi tatu za mwanzo?
Ndani ya pitch nafikiri ni ufungaji tu ndo hawana hiyo nafasi nzuri ya kuwa wanafunga mabao mengi. Mpaka sasa hivi wamefunga bao moja tu, si ndio? Lakini ukiangalia kwenye kundi lake ndo timu iliyotengeneza nafasi nyingi zaidi. Simba pia ndo timu ambayo inakosa magoli ya wazi zaidi, si ndio? Sasa ukiwa unahitaji kushinda kwenye ligi ya mabingwa Afrika, unahitaji kutumia ama kuexecute kila nafasi unayopata. Ukikosea kwenye matumizi ya nafasi, watu watakuadhibu. Taraj wale unaowaona juzi ile, nafikiri wametengeneza nafasi mbili tu za maana, mbili tu, wamefunga moja. Muda wote Simba katengeneza nafasi kadhaa, hajafanikiwa kufunga. Sioni script tofauti sana na ijayo. Na mimi si mganga, lakini nakuhakikishia mechi ijayo ukiona Esperance kamiliki mpira walau kwa asilimia 35 mpaka 40, uje unikumbushe hiki kitu. Itabidi tuwasiliane nikupe kuna jezi nitakupa. Kuna jezi nitakupa. Jezi mpya kabisa ya timu mojawapo kubwa barani Afrika. Uje nikupe mpya kabisa. Nitakupa hiyo jezi. Kama Esperance atamiliki mpira walau kwa asilimia 35 mpaka 40 kwenye kipindi chochote tu, wewe njoo unikumbushe, nitakupa hiyo jezi. Inauzwa 295,000. Nitakupa hiyo jezi mpya kabisa. Yeah.